Unajua kwanza walikuwa wanatuita mwaka robo, unakumbuka? Sasa wao tuwaiteje? Sisi mwaka robo. Wao wanafikiri robo finali masiala. Robo finali klabu bingwa sio mchezo. Mwaka wangapi wanaitafuta robo finali hawaipati? Sio, umeelewa? Yaani ndio wanatakiwa wanaambiwa wazugua, wanakuambia usinene ukamala. Usiongee ukaja ukamaliza. Umeelewa? Wewe mwenzio anacheza robo finali mfululizo mara tano mfululizo. Wewe unamuona yeye, unamuona kama anacheza pale. Robo finali huu mwaka wangapi wanaitafuta? Wanaishia makundi tu. Timu kubwa kama ya Yanga ukiona wanaweka target yao ni makundi, maana yake walikuwa wanajua kwamba aina ya timu yao ipoje. Mashindano ya klabu bingwa sio mashindano ya mchezo mchezo. Wawe na adabu ndio waijue robo ina thamani gani. Sawa. Ukimwona Simba anacheza robo finali mfululizo mara tano mfululizo, hiyo sio timu ya kawaida kawaida. Umeelewa? Sasa hivi Wydad yuko wapi?
Shirikisho.
Raja Casablanca yuko wapi? Yaani ndio ujue klabu bingwa sio mashindano ya mchezo. Ukitolewa kwenye fence kurudi tena mle ngumu. Kwa hiyo wasione robo finali ndogo. Kama robo finali ndogo wangeingia juzi robo finali. Matokeo yake unacheza mechi huku umeshika kalkuleta. Wachezaji wanacheza mechi, yaani unatakiwa ushinde lakini mpaka fulani amfunge fulani. Simba tujawahi kupitia vipindi hivyo sisi. Sisi tunakutandika, tunamalizana mechi na wewe uwanjani hapo hapo. Hatujapitia sisi mtindo huu. Yaani tushinde afu tukae uwanjani tunasikilizia fulani. Mashabiki wa Yanga juzi walikuwa hawaangalii mpira wao, wanaangalia mpira wa National Rally na nani? Goli 10 National Rally. Na niliwaambia hawa ni Waarabu wanacheza kiukanda. Sio, umeelewa? Ule ni ukanda wa unafu, wale wanacheza kiukanda. Hawezi akamfelisha mtu wa ukanda wake akuingize wewe. Hicho kitu hakiwezekani. National Rally hawezi kukosa goli 10. Mimi nimezihesabu 10. Goli 10 za wazi kabisa. Yaani National anakosa goli 10. Wewe umeona? Lakini wale wanacheza kiukanda, yule ni ndugu yao, kwa hiyo wamecheza naye kiukanda. Kwa hiyo wajifunze kwamba robo finali ni kubwa mno. Na Simba sio timu ya mchezo mchezo, ukiona inacheza robo finali za mara kwa mara.
Kwa maana hiyo JB unataka kusema Young Africans wana mengi ya kujifunza kwa Simba.
Yaani bado, yani hawajakuwa. Yanga ni sawasawa na mtoto ambaye alotoroka darasani. Sio, umeelewa? Yaani unaendelea kufundishwa unatoroka vipindi. Sasa ametoroka vipindi akajiona tayari kama kashafanya nini? Kama ameshakuwa. Matokeo yake ndio haya yanafanya nini? Yanamkuta. Lakini Yanga kila siku nilikuwa nawauliza watu wa Yanga swali moja ambalo mpaka tangu mwaka juzi nawauliza, kwa nini Yanga anashindwa kuzifunga timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 kwenye renki ya CAF? Yaani ili uwe na uwezo wa kufuzu robo finali, kwanza utengeneze standard ya kuzifunga timu 4 za juu. Yaani wakija nyumbani kwako lazima upate point 3. Regardless ukienda kwao watakufanya nini? Ndio maana Simba unaona 18 19 wametupiga 5 National, lakini alipokuja Benjamin Mkapa tulifanyaje?
Kafunga moja.
Sio, umeelewa? Tukakaa nao kundi moja. Hapa tukawapiga 1-0 goli la Miquissone, tukaenda kwao akatufunga. Yaani ndio hiyo ndio standard. Wydad Casablanca tumeenda wametufunga kwao moja, wamekuja hapa kacheza chuma ngapi? Sio, umeelewa? Sasa ile standard Yanga mpaka leo hii hana. Huu ni msimu wa 9, mwaka wa 9. Yanga mara mwisho kumfunga National pale 2014, goli anafunga Cannavaro. Hajawahi kumfunga National. Ina maana kama angekuwa na standard ya kuzifunga timu namba 1 mpaka namba 4, angemfunga National, Yanga alikuwa kashafuzu. Maana yake zile pointi mbili alizozipoteza alotoa sare Zanzibar, ukiunganisha na hizi 8 ana 10. Sasa huu msimu wa tatu anaishia na pointi 8. Ina maana pale ndio uwezo wake ulipoishia. Kwa sababu akishapangiwa na timu namba 1 kwenye pointi namba 1 tu tayari Yanga anashindwa kufanya nini? Anashindwa kuchomoka. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa, ndio kilichompelekea Yanga ashindwe kufuzu. Zile pointi alizozipoteza National Rally.
Tukinukuu kauli ya Ally Kamwe anasema baada ya mchezo wao mmeonekana mmefurahi kweli kweli. Sasa kitu ambacho na dhahama itakayowakuta katika dimba la New Amaan Complex katika dabi ya Kariakoo tarehe 1 ndipo wao furaha yao itaenda kurejea. Nyinyi hamuone kama wengine pengine furaha ya wananchi inaweza kwenda kurejea siku ya tarehe 1?
Unajua ni mfamaji, umeelewa?
Na vipi kama mkifunga magoli 7 mfululizo?
Ni mfamaji. Sawa, ni mfamaji. Klabu bingwa itabakia kwa klabu bingwa. Ligi ya ndani itabakia kuwa ligi ya ndani. Si umeelewa eh?
Kuelewa vizuri.
Ligi ya ndani itabakia kuwa ligi ya ndani. Klabu bingwa ni klabu bingwa. Klabu bingwa wamefeli, ndicho tunachokizungumzia hapa. Huko kwenye ligi asubiri hiyo tarehe 1 sasa, kama inawezekana tarehe 1 sasa. Moto uliokuwa unawaka ule sisi tunaenda kutia petroli. Na bundi anahamia kwao.
Yanga hii.
Simba hii. Yaani huku libesegwe huku aura. Mwalimu pale limetulia juu.
Afu huku Pacome.
Chama yuko chini. Pacome yule ana majeruhi mpaka kwenye meno. Wewe vipi wewe bwana wewe? Unatuletea wachezaji gani? Hivi wewe upewe yule Haura, upewe na Pacome. Hem, twende ki statistics, wewe unaenda na nani?
Oula.
Pacome amecheza mechi 6 za makundi. Ana goli ngapi? Ana goli ngapi?
Twende data.
Alafu huyo Haura kacheza mechi 3. Ana goli ngapi?
Mbili.
Haya, Pacome na huyo Haura si walicheza timu moja ASEC Mimosas.
Wanauliza mwaka gani?
Winga Haura, sawa eh? Winga Umeelewa bwana? Winga au bin Kramu. Azizi namba 10, namba 9 pale alikuwa anasimama Konate. Umeelewa? Kipakome kimekaa nje kimeshika tama namna hii. Kinasubiria mwamba atoke. Wewe bwana acha masiala.
Na maana Guantanamo Bay huiogopi kabisa.
Sasa kwani sisi na wao waliotangulia kwenda kucheza pale nani? Sisi pale tumecheza fainali.
Wao ndo wana historia.
Sisi tunaweza tukauongopa ule uwanja. Sisi tumecheza fainali pale, tumecheza nusu fainali, tumecheza fainali pale.
Likaondoka.
Umeelewa? Kombe limeondoka lakini ngoma ngapi ngapi? Si mazila ya refa.
Wao Yanga
Sisi hatuna wasiwasi. Zanzibar sisi nyumbani tena ndio vizuri alituona kwenye upepo wa bahari. Mtu kaisamee pesa anapeleka mechi kule. Yaani wewe ukimbia watu 65,000 unakwenda kwenye watu 3,000. Kazi ipo.
Wengine mnamtaka mwamuzi wa namna gani sasa? Atokee ndani?
Sisi mwamuzi yoyote hata akiamua kumweka roboti pale aliweke katikati. Yaani sisi tuna timu. Sisi maboresho tuliofanya kwenye dirisha dogo ndio yanayotupa kiburi. Uwezi ukawa na mchezaji kama Libesegwe alafu na Aura. Alafu mabeki yenyewe yule ya Okwasi sui kibwana nani Israeli Mwenda sui nani. Wewe shughuli utaiona.
Diarra anafungwa kweli.
Wewe shughuli utaiona.
Bwana Jibi, umeona Mwangosi vipi? Una neno gani la kuzungumza kuhusiana?
Unajua wachezaji waliotoka kwenye vilabu vidogo wanapokuja kwenye timu kubwa akishavaa rogo ile huwa mara nyingi anakuwa na tension. Kwa hiyo wana Simba natakuwa tumvumilie bado. Sawa, mimi nakumbuka wachezaji kama Kibu Dennis alianza hivi hivi akatoka Mbeya City anakuja Simba. Mzinze naye Yanga alianza hivyo hivyo. Sasa hivi tayari Mzinze ashakuwa mchezaji, Kibu ndio huyo tushauza milioni 750. Kwa hiyo ndio wachezaji wanatakiwa kama hivi. Kikubwa ni kumpa morali aendelee kufanya nini, kuitumikia, sio kumvunja. Ukimvunja morali tu tayari anapotea. Kwa hiyo ni bado atakuja, atakuwa nini? Atagain momentum, atakuwa yuko vizuri tu, kwa sababu umbile la kinamba 9 analo. Yaani ukimwangalia yule mtoto hana tofauti na Joseph Kaniki au John Bocco. Maumbile yao ni vile vile. Kwa hiyo atakuja kutupa kitu tu, tumvumilie.
Mara ya mwisho GB 64 uliwekaga ahadi kuhusiana na Simba na Young Africans. Pengine safari hii sasa kuelekea New Amaan Zanzibar.
Mbona hujaiulizia ahadi ya Yanga kutokufuzu? Au sikuweka ahadi? Mwaka wa tatu unaweka ahadi Yanga haendi. Mpaka juzi wananipigia simu, afu wewe fala wewe utaona tutakachokufanya. Mimi naiangalia aina ya timu yao. Yanga standard ya kuzifunga timu namba 1 mpaka namba 4. Waitafuta kwanza hii standard. Kama Simba alivyoitafuta. Simba leo hata Simba iwe vipi, hata hichi kikosi kilichocheza leo, ukimleta National hapa anakufa. Ile standard tunayotaka sisi.
Simba ya Mwangosi.
Yaani uwe na standard ya kumfunga National, kuwa na standard ya kumfunga Raja, kuwa na standard ya kumfunga Experience, kuwa na standard ya kumfunga wewe ndio tayari klabu bingwa utakuwa tayari wewe ni nini? Ni member of nini? 10 top 10. Si umeelewa team? Umeelewa? Lakini kama standard hii hauna utaishia point 8 7 kila siku. Huu si mwaka wa tatu anaishia point 8. Hata ile alofuzu si ashukuru Mungu tu. Mmoja akaporochoka yeye ndo akapenya. Lakini Simba ana uhakika kuanzia pointi 9. Mwaka huu sisi tumepotea tu, lakini sisi tunaanzia pointi 9 mpaka 10 na kuendelea huko. Na tushaongoza mpaka kundi. Kwa hiyo standard hiyo, ili sasa uweze kupata pointi 9 uwe na standard ya kuzifunga timu namba 1 mpaka namba 4.
Kwa kumalizia tu, pengine unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo wa dabi?
Kikubwa wao wapeleke mechi popote, hata wakataka ikachezwe mbinguni. Umeelewa? Tutakunywa sumu, tutakufa, tutaenda mbinguni, tutaenda kucheza nao.
Bwana, ranki za CAF umeziona jibi?
Lenki ya kafu bado. Mimi siendeshwi na propaganda. No data, no right to speak.
Namba 8.
Lenki ya kafu inatoka baada ya mashindano kwisha. Umeelewa? Hizi ni lenki za kina Hansi Rafaeli hizi.
Kwa hiyo uziamini hizi jibi 4?
Lenki za kina Hansi Rafaeli. Na nani yule mwingine nani? Hansi Rafaeli na mwenzie yule nani? Wazee wa Maokoto. Yule wa nani? Mzee wa Jambia nani sijui anaitwa nani?
Dominic Salamba.
Chuma cha Mjerumani na Dominic Salamba ndo lenki zao hizi. Mimi lenki naisubiria ya kafu. Finali ikichezwa leo, baada ya siku mbili bingwa kashajulikana, ndo lenki ya kafu inalipuka. Tutaiona tu, wala usio na wasiwasi. Na hata bado, hata kama ndo ingekuwa ndo sisi bado. Sisi tuko namba 8, wao wenyewe wamejiweka namba 10.
Wamejiweka.
Wamejiweka. Wao wazee wa kujiweka.